Zuri tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo matumaini ya mtu uliokatwa kuchipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, usikate tamaa, safari ndiyo imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme nilikimbia mwendo mrefu, mahali hapa nimechoka. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ipo sababu ya Mungu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Eka matumaini mapya katika kuanzia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Umwambie Mungu, sasa nimeanza tena upya. Bwana Yesu asifiwe. Kama walinicheka ni zamani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuwa kiumbe kipya, tena kiumbe ambacho kimechongwa. Bwana Yesu asifiwe. Kiumbe ambacho kimekamilika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu hakika linatosha katika maisha yetu. Mtegemee Mungu, muamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wale watu walisema ya kuwa huo ndio mwisho wako wa kuishi, kumbuka Mungu ndiye ambaye anakupatia uhai. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wewe ni mwanadamu, utabaki kuwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ataendelea kuenzi katika enzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni nani mbele za macho ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu aliumbwa na Mungu na wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatupenda sote, haijalishi una kilema cha aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kilema Mungu ndipo anasimama na wewe katika hiyo shida ambayo unapitia. Mungu anasimamisha nguzo yake hapo mahali. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumtumaini Mungu, ukimwambia Mungu, ninasubiria ule wakati, maana Mungu wetu ni wa majira na wakati. Kwa hiyo subiria wakati wa Mungu ulio bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Waache wapige kelele zao tu, lakini endelea kulinua jina la Yesu ukisema, hakika Mungu, ninajua ipo siku yangu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Acha dhoruba zipite, acha mawimbi yainuke, lakini yupo shujaa mmoja ambaye anatuliza mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Nimependezwa sana na hilo neno, mtumishi wa Mungu. Mungu azidi kukuneemesha na ajaze mafuta zaidi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Imefika ni wakati wa representation. Ninawaalika wanakwaya wa vijana mkaribie katika madhabahu.